Harmonize anazidi kujimaliza kwa mwanadada mrembo Kajala Frida, mmoja kati ya star mkubwa wa movie Tanzania. Imekuwa ni wakati ambao Harmonize anaonyesha hisia zake za wazi kabisa za kimapenzi kwa mwanadada huyo ambaye alishawahi kuwa mpenzi wake hapo awali. Imekuwa ni kipindi ambapo watu wengi wanamshangaa Harmonize vile ambavyo anazidi kuelezea hisia zake za kimapenzi kwa mrembo huyo wa movie Tanzania. Kajala ni mmoja kati ya mrembo ambaye amefanya vitu vingi sana Tanzania, lakini pia amejijengea umaarufu mkubwa sana kabla ya kuwa na Harmonize. Sasa Harmonize tunasema kwamba alionjeshwa tamu ya mtoto wa Masanja Kajala, na mpaka sasa hivi tamu hiyo inamtesa kweli kweli. Harmonize anaposti vitu vingi sana kwenye Insta story yake ya Instagram, wakaonyeshana kwamba bado anamuhitaji Kajala kuwa naye kwenye mipenzi. Nadhani watu wengi wanataka kujua Kajala kwa upande wake atazungumziaje swala hili ambalo Harmonize anaongelea kuomba msamaha ili mradi kuweza kurudiana naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Imekuwa ni wakati ambao kila mmoja anatega sikio lake, kila mmoja anatega kwenye page ya Instagram ya Masanja kuona ni kitu gani ambacho Kajala atakiongea kuhusiana na vitu vyote ambavyo Harmonize anavifanya, kwa sababu Harmonize moja kwa moja anaandika jina la Frida ambalo ndio la Kajala ambalo huwa analitumia. Sasa taarifa za chini za ndani kabisa zinasema kwamba Kajala mpaka sasa hivi tayari ameshamkubalia Harmonize, yani tayari ameshamfungulia moyo, amemkunjulia, na sasa hivi taarifa zinasema kwamba Kajala anarudi taratibu taratibu kwa Konde Boy. Nadhani zitakuwa ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa Harmonize, mashabiki ambao wanamshabikia Harmonize, kwa sababu mashabiki wa Harmonize wanaumia pale ambapo wanaona Harmonize anapitia machungu. Lakini kitu ambacho kinasemekana kiko ndani kwa ndani, Kajala wasiwasi wake mkubwa sana ni Vanny Boy ambaye ni mkwe wake ambaye anatoka na mtoto wake, na hata Harmonize kwenye posti ambayo asubuhi aliiposti aliandika pale chini kama usiwaze kuhusu Rayvanny. Rayvanny mi kwangu ni mdogo wangu, hana shida kabisa, yani kwangu ni mdogo wangu. Nadhani haya mambo tutaongea yatakuwa sawa na itakuwa poa zaidi nikikutana na Rayvanny tukiongea haya maswala. Hii imekuwa ni kipindi ambacho wawili hao wapo kwenye trending sasa hivi Tanzania, Kajala na Harmonize. Sasa za chini ndio hizo kwamba Kajala mpaka sasa hivi tayari ameshakunjua moyo kwa mkali Tembo Harmonize, na kitu ambacho kinasubiria ni watu waweze kuweka hadharani tu kama ambavyo ilikuwa zamani, yaani waweke public kama ambavyo yalikuwa zamani. Na moja kati ya posti ambayo ipo hapa ilionekana Kajala akicheza wimbo wa Harmonize wa Teacher Konde, yani yale masomo kama ambayo anampa Harmonize anayatoa kwenye Insta story yake kama yanaanza kumuelewa hivi kutoka kwa teacher. Yani hiyo ndo tafsiri yake ukiona kama hivyo, sababu Kajala anaonekana kwamba ameanza kuelewa zile feelings ambazo Harmonize anazionyesha ya kwamba mpaka sasa hivi bado anamuelewa, lakini pia anamuomba msamaha kwamba yaliyopita si ndio ile mama tugange yajayo, mimi nakupenda sana. Watu wanaoji sana Harmonize kapewa nini na Kajala? Kuna kitu gani Kajala kampa Harmonize? Sasa Kajala ndio hivyo bwana, mdogo mdogo anaanza kujirudi kwa Teacher Konde, lakini pia moja kati ya kitu ambacho unaambiwa kinamshawishi sana Kajala kurudiana na Harmonize, unaambiwa Paula bwana anampigia chopua bwana, abi mkubwa bwana, inakuwaje bwana, mbona mchizi kama analia sana hivi, msamehe. Unaambiwa Paula akakunjua kabisa kama mama yake arudiane na Konde, lakini sasa ndo vile mama anakaza, yani kama anakaza hivi inakuwaje? Bwana Konde Boy kama mtu ambaye ana ujasiri mkubwa sana, kwa sababu wanaume wengi hawawezi kuifanya vitu kama ambavyo anaifanya Harmonize sasa hivi. Nadhani wapo ambao wanamuona mchizi kama hayuko sawa hivi, lakini mimi nadhani moyo wa mtu ni siri kubwa sana, huwezi kujua yeye kuna kitu gani ambacho Harmonize alikipata kwa Kajala, kuna kitu gani ambacho yeye anakitaka kwa Kajala au amekitarget kwa Kajala.
Tujue kwamba Kajala ni star mkubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo trend iko hivyo, unaweza ukaacha comment yako hapo kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea sasa hivi, kama Kajala sasa hivi anaanza kuingia mdogo mdogo kwa Konde Boy, anaanza kujirudi taratibu taratibu kwa Konde Boy baada ya Konde Boy kulalamika sana hali halali kustukana na mtoto wa Kajala Masanja, mtoto wa Masanja Kajala anamtesa sana. Acha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi.
Mwanamke sahihi ni Kajala, kwa sababu ni mwanamke kwanza anajitunza. Sawa, mwanamke ambaye hana skendo. Sawa bana, mwanamke ambaye umkuta anajipodoa podoa muda wote kama anaenda wewe umeona uso wa Kajala na makeup muda wote. Umemwona Kajala anakubali kuvutwa vutwa ngozi muda wote, yaani apoteze muda nusu saa saa moja na suka suka, ana muda huo. Mwanamke kama ni mwanamke, kuna madada wangapi hapa? Kuna vitoto vidogo vidogo vimechipukia juzi tu washazeeka tayari, miili imeshakufa tayari, yani miuso imezeeka inatoka nini mingozi ngozi tu. Kajala sio mwanamke na hiyo. Kajala ni mwanamke ambaye anajitunza. Anatunza mwili, sawa bwana, anatunza afya, sawa bwana, anatunza nywele zake, anatunza uso wake, sawa bwana. Muda wote yuko gym, au sio bwana? Hana skendo, sawa bwana. Hawataki hataki watu kwa vitu vya ajabu ajabu. No. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, sisi Konde Gang, Kajala, Kajala huko uliko, sawa bwana, hebu tusikize kwa makini.
Aelewe.
Tuliza moyo wa dogo janja, tuendelee kupindua hii muziki, kwa sababu yani sisi tunachokitaka sisi tupate furaha yetu, tuanze kupigania fursa yetu hii, kwa sababu mpaka sasa hivi wapinzani wote wamekaa pembeni. Sasa usitake kutufanya yani tunaenda huku tunaenda huku tunaenda, tumeshajua blaza furaha yake iko wapi, mpe furaha yake.
Ambao limewekwa pale Kinondoni la Harmonize na Kajala. Watu wanasema Harmonize ndo ameliweka lile bango.
Ndio mapenzi ya kweli. Waweke wao kwenye mabango, hata kwenye peji wawekwe hivyo. Kuwekwa kwenye bango ni bahati iliyoje, lakini ukiona kama mtu ameweka hadi kwenye bango, acha masiara wewe. Tena sio hapa tu, tunaweza tukalipeleka hata Mtwara huko, tukalipeleka hata Marekani huko, yaani kusisitiza kwamba tumependa, sio unaelewa, sio unanielewa, sio? Kwa hiyo bango ni ishara mojawapo ya kwamba tuna mapenzi ya kweli. Sawa eh?
Kwa ile bango kaliweka Harmonize wewe. Ile bango kaliweka Harmonize.
Sasa bango aweke nani? Bango aweke kisi nani? Sasa bango kisi down au aweke Lil Bango kaweka Harmonize na mpenzi wake, na usoma alichokuandikia juu pale, sawa na sio kwamba ameweka na wala kuwepo pale, ila kuna watu wameenda kuweka kwa sababu ni moja ya kazi.
Lovers.
Nimekuambia hii ni kazi, ni system, au sio bana? Unafikiri Harmonize anaweza kufanya maamuzi kama Kajala tu bila mipango kuendelea? Ukiona bango limekaa pale, ujue kila kitu krishna, mambo yote yamekaa sawa, mpaka watu wamekubaliana tufanye nini, tu trend vipi, turudi vipi kimapenzi yetu, ile cap, yani ile cap ya mwanzo ile zaidi ya hiyo, bado sio bango tu, bado kila show atakayefanya mwamba katika hatua zake zile, tuko na mama mtu, wewe unafahamu, yuko pembeni hapa na mabango atatembea sana kwenye speaker pamoja kwenye ukuta wa ukumbi.
Sasa kwa mfano Harmonize nani Kajala akiamua kufungua kesi labda pengine hayo mapenzi ambayo yanazungumzwa hakuna, hii itakuwaje? Kwa sababu Kajala mpaka sasa hivi hajaongea chochote.
Kesi tumemwibia nini?
Kawekwa kwenye bango pasipo ridhaa yake.
Kwani mara ya kwanza tulivyompata Kajala wewe ulishamuona mpaka tunaimba mtaje? Wewe ulijua yuko wapi? Tunaimba mtaje. Tunaimba mtaje, Kajala yuko Zanzibar. Hoteli nyota 5 anakula bata. Tunaimba ile mtaje, hamna mtu anayefahamu Kajala yuko wapi. Si ndio maana yake? Baada ya wiki moja, baada ya wiki mbili mbele, si ndio mkajua kabisa mama mtu ni nani? Tulieni mkae mkao wa kula. Bado, yani tulieni mapema. Tunataka tuchafue hali ya hewa kila sehemu. Wasifosi kufanya vitu wakati muda umeisha. Huu ndo muda wetu sisi. Tuwatulie mkao wa kura. Eti huyu nani huyu sijui, eti anasema eti sijui nani huyu sijui huyu nani huyu. Huyu nani sijui huyu. Nani huyu? Baba nani? Baba nani? Tena yule sio baba, yule mlevo, yule mlevi mmoja hivi, au sio bana? Ukisema baba levo nampa nafasi. Baba mlevi mmoja hivi, eti ndiye anajaribu kutafuta kiki kwa Shilole kwamba Shilole sijui nini. Mmeshachemka, muda wenu umeisha. Sasa Shilole kafanya nini? Eti Shilole sijui nini, sijui kufanyaje, unaongea vitu vya ajabu ajabu. Tulia babu, au sio bana? Wewe tulia upande boda boda, tena boda boda yenyewe hiyo Sunlight, kwa sababu ukipanda boxer tumekuweka juu, unapanda Sunlight mjomba. Tulia hivyo hivyo, waachie wenyewe. Hii show waachie wenyewe, wanaume kwa wanaume wamalizane. Wewe ukiingilia wewe tena tulia hivyo hivyo, nisije nikakuharibu haribu. Kaa kimya. Kwenye muziki unapiga kelele, kwenye hit unapiga kelele. Haya mapenzi ya watu achana nayo. Wewe kama umeshindwa kulea familia yako, au sio bana, umeshindwa kumpeleka mtoto wako shule, pita kushoto, au sio bana? Waache watu waendelee na maisha. Panda hizo boda tena Sunlight.
Hivi Harmonize kweli ameshindwa kumweka popote Kajala au kufanya chochote kwa Kajala mpaka atungishe bango, aliweke kabisa bango barabarani?
Nimekuambia hivi, kuna watu hapo kuna mahusiano hata kwenye picha pale ya WhatsApp ukai hata sekunde moja ukai. Si unanielewa? Hata Instagram ukai hata dakika moja. Lakini mwanaume mwenye ufahamu sawa bana wa kusisitiza moyo kwamba huu ndo moyo wangu, ametumia gharama kubwa sana kuweka hapo. Unajua gharama ngapi katoa pale? Tia leo anachukua chao pale.